Tamko hilo limetolewa na mkufunzi wa chuo hicho ndugu Hassan Juma Isa katika mafunzo ya maadili ya taasisi za umma na kusisitiza suala la mavazi yasiyoridhisha hayakubaliki katika chuo hicho kwani yatakiondolea sifa nzuri. Amewataka wanafunzi wa chuo hicho kusoma kwa bidii ili kufaulu masomo yao na hatimaye taifa lifaidike kwa kuwa na wataalamu wengi na viongozi wasomi.
Kuwa na heshima, maana kuvaa nguo za heshima, lakini kuwa na heshima nje ya chuo na ndani ya chuo. Maisha yako ndani ya chuo na nje ya chuo yasije yakaathiri chuo. Fanya mambo yako huko, lakini yasije yakaathiri chuo. Maana muda mwingine mnafanya vitu nje ya chuo kwa mwemvuli wa chuo, hayo si maadili.
Mkurugenzi wa chuo cha utawala wa umma IPA Bi Harusi Ali Masheko akifungua mafunzo hayo amesema serikali itaendelea kutoa fursa nyingi zaidi kwa wananchi kujiendeleza kielimu kwa kujua kwamba elimu ni chachu ya maendeleo ya kila jambo.
Kila pahali pana nidhamu yake. Kenda mkahawani basi kuna nidhamu zake kule, lakini chuoni nako kuna nidhamu zake. Kwa hivyo swala la nidhamu hili kwa mnasaba wa chuo chetu basi litaelekezwa kwenu hapa ili kwa pamoja maana yake tuweze kuona ni aina gani ya nidhamu ambayo tunatakiwa. Na nafikiri hapa wawezeshaji watagusia masuala ya mavazi, masuala ya uhusiano wetu baina sisi miongoni sisi wanafunzi, lakini uhusiano wa wanafunzi na uongozi na walimu na vitu vingine. Hizo ndo nidhamu.
Washiriki wa mafunzo hayo akiwemo Rais wa serikali ya wanafunzi Zipaso Suleiman Ali wamesema watahakikisha mafunzo hayo waliyopata yanawapatia matunda mazuri na kushukuru chuo kwa jitihada zake za kuendeleza kutoa elimu.
Ipo haja serikali ya wanafunzi kuwapatia mafunzo juu ya kazi zao wanazofanya katika kuongoza wanafunzi wenzao, na naamini katika viongozi wangu na asasi zilizo chini ya serikali yangu tutashirikiana kwa pamoja, tutafanya kazi katika kuleta maendeleo ya chuo chetu na kwa jamii kwa ujumla.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.